Karibu sana kwenye chaneli hii. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi hakikisha umesubscribe, lakini kama sio mara ya kwanza usha subscribe, basi nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa support yako. Kwenye video hii nitaenda kuongelea jinsi gani unaweza ukakopa, jinsi gani unaweza ukakopa Facebook au ukakopa Instagram. Marafiki zangu wengi sana huwa wananiuliza, nasikia watu wanafuta madeni, kwa hiyo inawezekana kukopa kwenye hii mitandao? Naambia ndio inawezekana, lakini kuwezekana kwake lazima kuwe kuna mkakati ambao umeuweka. Kwa hiyo leo nitaenda kukuonyesha inawezekana vipi ukakopa. Yaani hauna hela yoyote ya kurushia tangazo, hauna hata 100, lakini unarusha tangazo na unapata wateja na unafanya mauzo zaidi hata milioni 1. Sasa inawezekana vipi? Kitu cha kwanza, kuna video nilishai kuongelea, ipo kwenye description hapo. Niliongelea jinsi gani ya kuadi njia za malipo. Njia za malipo. Niliongelea mifumo miwili ya kuadi njia za malipo, nikasema kuna mfumo wa kwanza unaitwa Add Funds na mfumo wa pili wa Add Payments. Labda nitolee mfano kwenye account hapa. Na hiyo mifumo ili uweze kuiona, unapokuwa una add njia ya malipo utabonyeza pale chini penye profile. Baada hapo utakuja pale juu penye vimstari vitatu. Baada hapo utakuja kwenye settings and privacy. Baada hapo utakuja palipoandikwa business tools and control au creator and control. Utakuja pale palipoandikwa add payments. Utafungua pale penye payment methods pale mbele. Kwa hiyo hizi sehemu mbili, sehemu ya prepaid funds nasema payment method ndio sehemu mbili unazoweza ukazitumia kuweka njia ya malipo. Kama umeitazama hiyo video vizuri, ila kama hujaitazama na kushauri ukaitazame ili uelewe vizuri zaidi, ni kwamba nilisisitiza in case ikitokea unataka hawa jamaa wakukope, uanze kukopesheka, basi kwa mara ya kwanza hakikisha njia yako ya malipo unaiadi hapa penye payment methods. Utabonyeza add payments, utaadi zile taarifa za njia ya malipo. Ila ukiwa hautaki haya mambo ya mikopo, utakuja kubonyeza hapa penye prepaid funds, utabonyeza hapa add funds. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo kwenye payment methods hapa nini kinatokea? Ukishakuwa umeadi kwa kutumia payment method ni kwamba utarusha tangazo, tangazo linarani likifika kiwango fulani cha hela ulichokitumia, hawa jamaa ndo wanakuja wanaikata ile hela kwenye kadi yako. Lakini hii prepaid funds ni kwamba unaweka labda kama dola 20, wanakata kwanza ile hela, wakishakata ile hela, mwisho wa siku ndo tangazo lako linaanza kuruka. Kwa hiyo ukihitaji sasa kukopa, usishangae unakutana na kila siku mtandaoni tunafuta deni, tunafuta deni. Kumbe hujui deni limetengenezwa vipi. Sasa hapa mimi ndo nakwambia jinsi gani unaweza kukopa na jinsi gani unaweza kutengeneza hilo deni. Kwa hiyo sasa jinsi ya kutengeneza hilo deni, ukishakuwa ume add au umeweka njia yako ya malipo kwenye mfumo wa payment methods hapa, ni kwamba kwa mara ya kwanza kuna kitu tunakiita payment threshold level. Payment threshold level ni kiwango ambacho ukikifikia hawa jamaa wanakuwa wanakata hela. Na ukiweka njia ya malipo kwa mara ya kwanza, payment threshold level huwa inakuwa dola 2. Lakini jinsi unavyozidi kujitangaza inazidi kuongezeka hii payment threshold level mpaka baadaye inakuja kufika dola ngapi? Mpaka dola 1000 huko na kuendelea. Kwa hiyo sasa ili uweze kukopa siku zote, hata kwa mangi kawaida, ili mangi aweze kukopesha, ukienda mara ya kwanza tu hata kufahamu hawezi akakukopa. Vivyo hivyo kwa Facebook. Lakini atataka uwe utoe cash. Lakini umeenda mwezi wa kwanza, umeenda mwezi wa pili, umeenda mwezi wa tatu, umeenda mwezi wa sita, mwezi wa 12, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Ukienda mwaka wa sita pale, bangi nina shida na kitu fulani cha shilingi 80,000 au 200,000. Sidhani kama atasita kukukopesha. Hata kama waga hakopeshi, lazima atakukopesha kwa sababu tayari ushakuwa royal customer au ushakuwa mteja. Ushakuwa mteja kabisa yani. Kwa hiyo na Facebook yenyewe ndio hapo hivyo hivyo. Jinsi unavyozidi kurani matangazo, unazidi kuwa mteja wao, wanaamini wewe ni mtu sahihi kwao wa kufanya naye biashara. Na ndio maana wanakuwa wanakuongezea hiki kiwango kilichoandikwa payment threshold level. Kwa hiyo sasa nitolee mfano, unakuta account imefikia payment threshold level labda ya dola 200. Sasa dola 200 ni hela nyingi sana, karibia laki nne hadi laki tano. Sasa dola 200 unakuta mtu ameseti tangazo la dola 50. By the way, huyu mtu aliyeseti tangazo la dola 50, ikitokea ameweka pesa kwenye kadi yake, ile hela hawataikata. Atakuja kuseti mara ya pili, ile hela hawataikata mpaka afike kwenye ile payment threshold level yake, labda tuchukulie dola ngapi, payment threshold level yake imefika dola 500 tuseme. Hata kata mpaka afike payment threshold level ya dola 500. Kwa hiyo sasa next time inaweza ikatokea hana hizo dola 500 kwenye akaunti yake, akaja kuseti tangazo akiwa ana zero kwenye akaunti yake. Aseti tangazo la dola ngapi? Dola 100 au dola 200. Kwa hiyo kitakachofanyika pale, tangazo litarani kama kawaida, wala wateja ambao umewalenga watakutafuta kutokana na ile dola 200 uliyoiweka, lakini ile dola 200 itakuwa ni kiwango kilichotumika kinabaki kwenye akaunti yako. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sasa kwa mara ya pili tena huyu mtu anaamua seti tangazo la dola 100. Zinaenda, wateja wanamtafuta. Baadaye tena dola 100. Wakati kiasi chochote kile, kwa sababu nini? Wakati wanazidi kumuongezea tu kile kiwango alichokitumia, wanasubiri yule mtu atumie hadi zifike dola ngapi? Zifike dola 500 ndio aje akate ile hela. Kwa hiyo akija kuseti haya 500, labda pengine ashatumia dola 400 na haya 500 labda ameamua pia seti kwa dola 100, ataamua hii sasa zile dola 500 zote ambayo ni milioni ushenzi aweke kwenye account, ili hawa watu watakapofika sasa ameshatumia kiwango cha dola 500, watakapohitaji kukata ile hela kwenye account yake ambayo ni dola 500, wakiikuta wanainyanyua yote. Wasipoikuta huyu mtu atakuwa na option kwamba pengine hawa analipa kidogo kidogo hivi yani. Lakini sasa kibongobongo nakuta mtu akipiga hesabu, lipe dola 500, hapana, bora nizikwepe. Ndio tunakuja kwenye kile kipengele anasema nini? Kufuta madeni au kukwepa madeni. Yaani unalikwepa ile deni ili usilipe, ili uendelee tu kujitangaza. Sasa jinsi ya kukwepa deni ni technical process ambayo siwezi nikaongelea kwenye video hii. In case mtu anahitaji kujifunza zaidi, nina course ambayo ndio imeelezea kila kitu jinsi gani unaweza kukwepa deni, kwa sababu kuna madeni makubwa ambayo nishawahi kuyakwepa, dola 600, dola 800, madeni ya wateja. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukajifunza ili uwe unakwepa madeni kwenye akaunti yako, lakini pia unaweza ukajifunza ili uwasaidie wafanyabiashara wengine kukwepa madeni na wakulipe kiasi cha pesa. Sisi tumeelewana hiyo concept. Kwa hiyo in case sasa payment threshold yako imekuwa juu, kuna wengine inafika 20, 30, 40, 50, anaona sina uwezo wa kulipa hii hela, au hii hela kuitafuta nilipe kisanga hapa nilikwepe tu ili deni. Kwa hiyo kuna namna sahihi ya kukwepa madeni ambayo ni namna fulani ya kitaalamu kidogo. Kama nilivyosema, mwenye uhitaji tawasiliana kwenye namba hiyo kwenye screen yako. Bila shaka umepata kitu jinsi gani unaweza ukakopa. Kwa hiyo ili uweze kukopa kwenye akaunti yako ya Instagram au Facebook, make sure unakuwa kwa mara ya kwanza unakuwa mteja mwaminifu, unakuwa mteja mwaminifu, wanakupandishia kiwango, wanakupandishia kiwango mpaka atafika dola 100, dola ngapi? Hiyo siku ndio utakuwa unaamua ukope kiasi gani. Na mbaya zaidi, usidhanie kwamba wanakukopa ile hela unaitoa unafanya mambo mengine. Hapana, wanakukopa, wanarusha tangazo, then deni linabakia kwenye dashboard pale. Kwa hiyo ukipata hela ukiweka, utaamua wewe ulipe au ukwepe hilo deni. Kitu milana mpaka hapo, bila shaka umepata kitu. Basi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwenye pembeni penye video hii inayoonekana kama kengele. Bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video zangu mpya nitakapokuwa naziposti kwenye channel hii. Sina la ziada kwenye video hii. Asante kwa muda wako. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.